Kwa majina naitwa Abdurrahmani Halfan Kange, ndiye mratibu wa TK Movement mkoa wa Mwanza. Kwa siku ya leo, siku ya Jumamosi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutupa uzima. Tumeweza kufika katika hatua ambayo tuliwaahidi vijana wenzetu kama inavyoelekeza TK Movement, ni sauti ya watu na ni sauti ya vijana katika mkoa wetu wa Mwanza. Na nadhani mnakumbuka tulikutana na vijana wa bodaboda wakaleta kilio chao kwetu sisi kama TK Movement kuhusu barabara hii. Imekuwa na mashimo, lakini imekuwa na changamoto kubwa ambayo ni hadha inawashinda kufanya kujipatia kipato katika maeneo yao. Sisi kama TK Movement tunafanya kazi vizuri na serikali, na kwa kweli tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuwa akitoa fedha nyingi sana kwa ajili ya miradi ya miundombinu ya barabara. Lakini kutokana na mazingira ambayo ya mvua zetu ambazo zinaendelea kunyesha na kila mmoja anajua, sasa barabara hii imekuwa na mashimo mengi sana. Kwa hiyo sasa, kwa sababu barabara hii tayari ishatengewa fedha kwa ajili ya utengenezaji wa kiwango cha mawe, sasa kwa muda wa utengenezaji huo haujafika, lakini vijana hao wakaleta kilio chetu sisi kama TK Movement mkoa wa Mwanza. Kwa kumshukuru pia Mheshimiwa mbunge, tukaweza kuzungumza naye Mama Angelina Sylvester Mabula, akakubali kulibeba hili, akasema basi tutashirikiana nyinyi pamoja na TK na wananchi kama pamoja na wao, kwa sababu ndio barabara yao, ili iweze kufanyika katika zoezi hilo. Na leo kwa kweli tunamshukuru Mungu, tumeanza kusambaza kifupi na nyinyi wenyewe mnajionea, ni sehemu sasa imeenda kutatua na ile kero ambayo ilikuwepo kwa muda mrefu inaenda kuondoka. Kwa kweli kongero yake mama yetu Angelina Mabula aweze kumzidishia pale alipotoa kwa ajili ya vifusi hivi vya moram. Lakini kimsingi tunamuomba mama yetu aendelee kuwahudumia wananchi wa Ilemela. Sisi kama TK ni sauti ya vijana, sauti ya kina mama, sauti ya makundi yote ya jamii ambayo yanatuzunguka katika mkoa wetu wa Mwanza. Kwa kweli namshukuru sana, na sisi kama TK tutaendelea kufanya haya kwa sababu tunaonesha uzalendo, kwa sababu tunaipenda nchi yetu na tumesema tunamuunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan kwa yale ambayo anayafanya katika mkoa wetu wa Mwanza. Hivyo basi ninawaomba vijana wenzangu tuendelee kuungana kwa pamoja, tuoneshe uzalendo wa nchi yetu, Tanzania yetu, kesho yetu.
Kwa majina anaitwa Charles David, ni katibu wa mbunge wa jimbo la Ilemela, Mheshimiwa Daktari Angelina Sylvester Rubana Mabula. Kwanza kabisa nitumie nafasi hii, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Imempendeza Mheshimiwa mbunge kuendelea na utaratibu wa kawaida. Tunatambua ya kwamba Mheshimiwa mbunge amekuwa na programu mbalimbali ya kuhakikisha barabara zetu za mitaa ambazo zimeharibiwa kwa kiasi kikubwa na mvua zinazoendelea kunyesha zinarejea katika hali yake ya kawaida. Na leo tupo katika kata ya Nyamanoro ambapo tumemwaga vifusi takriban vifusi 15 vyenye thamani ya shilingi milioni 1 na shilingi 50,000 ambavyo vitakwenda kupunguza adha na changamoto ya barabara hii ya Greenview kwenda eneo la Mnarani. Tunatambua ya kwamba hii sasa ni kata takribani ya tatu. Tulianza na kata ya Ilemela, tumetoka kata ya Ilemela na tumekwenda kata ya Kawekamo, na baada ya kumaliza kata ya Kawekamo, siku ya leo tupo katika kata hii ya Nyamanoro. Lakini haya yote yanafanyika ni mwendelezo wa shughuli mbalimbali za Mheshimiwa mbunge ambazo amekuwa akizitekeleza katika kata zetu zote 19 katika kuhakikisha barabara zetu zinarejea katika hali ya kawaida. Lakini katika barabara hii ambayo kwa siku ya leo tunaimwagia vifusi, ni barabara ambayo tayari bajeti yake imeshatengwa takriban milioni 180 ambayo itakwenda kujengwa kwa kiwango cha mawe. Lakini kabla ya bajeti haijaanza kutekelezwa, wananchi wanahitaji kuendelea kupata huduma katika barabara hii. Wananchi wanaendelea kupata huduma, wanaendelea kutumia barabara hii. Kwa hiyo imempendeza Mheshimiwa mbunge, wakati tukisubiria utekelezaji wa bajeti, basi tuhakikisha pia vifusi vya moram vinamwagwa ili barabara hii iendelee kutoa huduma. Jambo jingine katika kata hii ya Nyamanoro ni hivi karibuni pia Mheshimiwa mbunge aliridhia kutoa takriban mifuko isiyopungua 200 100 ya cement ambayo ilikwenda kuhakikisha inakwenda kurekebisha miundombinu ya barabara katika eneo hili hili la kata hii ya Nyamanoro. Tutoe wito kwa wananchi. Tunajua sasa mvua zimeelekea ukingoni, tunakwenda sasa katika hali ya kiangazi ambapo mvua zimekwenda kupungua. Kwa jitihada hizi ambazo anazifanya Mheshimiwa mbunge, basi tutoe rai pia kwa wenyeviti wetu wote wa serikali za mitaa. Tunatambua ziko barabara za mitaa ambazo moja kwa moja serikali za mitaa na kamati zao za maendeleo zinahusika katika kuhakikisha zinarejesha barabara hizi katika hali ya kawaida.
Naitwa George Maganiko Ngaka, Mheshimiwa Diwani kata ya Nyamanoro. Awali ya yote, kwanza ni mshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa hiki ambacho ameweza kufanya kwenye kata yangu. Ni kweli kata yangu kutokana na mvua ambazo zimeendelea kunyesha ilikuwa na changamoto sana, hasa miundombinu. Na hii barabara kama mnavyoiona Hapo juu tu tushaianza kutokea juu kule mpaka hapa kwa kiwango cha mawe. Sasa hiki kipande kama tunasubiri budget. Lakini kwa wakati huu baada ya hizi mvua kimeharibika sana. Sasa vijana bodaboda walikaa wakaona ni bora tu wajaribu kuwasiliana na ofisi ya mbunge ione kama inaweza ikaja ikawasaidia. Lakini na mimi namshukuru katibu wa mbunge, alilipokea hili jambo akanishirikisha, nikasema sawa. Na hata jana yeye ndo amenialika katibu wa mbunge kwa ajili ya kuja kushuhudia kumwaga vifusi pamoja na kusambaza. Kwa hiyo toka asubuhi tuko hapa na wananchi na wameitikia kwa wingi, kwa sababu hii changamoto inatugusa wote. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuko kwenye hili zoezi tunamwaga kifusi. Lakini hii ni namna tu mbunge ameona anaweza akafanya kwa muda ili kusaidia tu jamii kwa wakati huu. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, katika baraza la juzi tumepitisha budget hapa ilipoishia barabara ya mawe mpaka kuja kufika kule main road. Tumepanga, na kwa kauli ya mbunge ameshaniambia na nilikuwa najaribu kuwasiliana naye, tayari wameshatangaza tenda. Kwa hiyo itajengwa kiwango cha mawe kuanzia hapa ilipoishia mpaka Green View. Nadhani muda wote inaanza kujengwa hii barabara. Lakini sio hiyo tu, na barabara nyingine iko jirani hapa ambayo kuna barabara zege imeishia juu hapa. Lakini yenyewe nishukuru halmashauri imeweza kupitisha bajeti pamoja na TARURA. Wamesema wanamalizia kile kipande cha zege mpaka kuja kufikia juu kule kwa Katoliki kwenda Mji Mwema. Lakini vile vile changamoto ziko nyingi. Na nishukuru tu ofisi ya mbunge kwanza imeweza kunipatia lami kilomita 2 ambazo nitazijenga kuanzia hapo Rock City Mall ilipoishia lami pale kwenye kituo cha mafuta ni mita 300 kwenda mpaka Monarch Kirumba, kata Kitangiri. Lakini vile vile kuna kipande ambacho tutakiwekea lami kutokea hapa kona ya Bwiru Main Road mpaka Big Bite Kilimahewa, ambacho cha miaka mingi ni barabara kongwe ilikuwa ina lami. Katika hizo kilomita 2 basi tumeona na pale ni mita 800 tutapiga lami. Hapa kutoka Olympic kwenda kule Monarch ni mita 300. Lakini kuna kipande kingine kutokea Mlendez Bar kwenye ofisi za system za kata, tunazunguka leo barabara kupita Magnum mpaka Furahisha. Na jana nilikuwa na Mheshimiwa DC, kuna changamoto ya nyumba ambayo ilionekana ilikuwa barabarani. Kwa hiyo jana alikuja Mheshimiwa DC kwa ajili ya kuangalia namna ya kusolve tatizo ili tupate eneo la kuweza kupitisha barabara itokezee Furahisha. Kwa hiyo naamini kuja kufikia mwakani ndani ya Rock City Mall na maeneo yake ya jirani tutakuwa tumeifungua yote. Sasa hivi hata kama kutakuwa na jam main road, kuna njia ambayo itatumika hii ya Magnum. Basi kwa hiyo nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa hizo kilomita 2. Kwa niaba ya wananchi wa Nyamanoro, naiomba ofisi yake tuendelee kushirikiana ili kuwaletea maendeleo watu wa Nyamanoro.
Kwa majina yangu naitwa Chausiku Yahya, ni mratibu msaidizi TK Movement mkoa wa Mwanza. Kipekee kabisa siku ya leo uongozi wa TK Movement mkoa wa Mwanza umeweza kushiriki zoezi la usambazaji wa moram katika barabara ya Green View iliyopo katika kata ya Nyamanoro. Barabara hii tumeweza kupata changamoto kutoka kwa vijana ambao tunafanya nao na ni miongoni mwa vijana wetu wa TK Movement, wakatoa kama changamoto, na kwa sababu sisi kama TK Movement tupo katika kuibua fursa, lakini kuhakikisha kwamba vijana wanaweza kufanikisha katika harakati zetu za utafutaji. Hivyo baada ya kulipokea hili tulichukua na kuliwasilisha katika ofisi ya mbunge wetu wa wilaya. Hivyo tunapenda kumshukuru sana, aliweza kutupokea vizuri na ameweza kutupatia vifusi ambavyo vinaendelea kuja mpaka sasa hivi, na vijana pamoja na wananchi na uongozi wa TK Movement mkoa wa Mwanza tunaendelea na zoezi zima la usambazaji wa vifusi hivi. Rai yangu sasa kwa vijana na Watanzania wote kwa ujumla, kwanza ni kuhakikisha tunatunza miundombinu yetu ambayo tunaenda kuitengeneza, lakini sambamba na hilo tusisite na tusikome katika kutoa taarifa pale ambapo tunaona tuna uhitaji na serikali yetu inaweza kutufanyia kazi, kwa sababu serikali yetu ina vitu vingi sana kiasi kwamba kuna vitu ambavyo kama serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia viongozi wao hawawezi kuviona moja kwa moja. Hivyo ni jukumu letu kusimama na kuvizungumzia hata kwa viongozi wetu ili tuweze kupata utatuzi.